Kitu napinga Wakongomani kwa ujumla pamoja na tribi yangu ya Wabembe ni kile wanachongelea kama Mnyamulenge sio Mkongomani. Hicho kabisa nakipinga sana na kuonekana kuwa mpinzani wao, kwa sababu leo aweze kuniambia mtoto amezaliwa hapa Marekani umwambie huyu sio Marekani. Na Mnyamulenge ni mtu ambaye alizaliwa Kongo, wa baba zao ndo Wanyarwanda juu walitoka Rwanda, lakini watoto walizaliwa Mkongo, wale hatuwezi kuwaita Wanyarwanda, wale tunawaita Wanyamulenge kwa sababu wao walizaliwa mule munani Mkongo. Unaona, lakini unakuta mtu tu anakwambia hao ni Wanyarwanda, hao ni Wanyarwanda sio Wakongomani. Hapana. Hata watoto wangu, angalia wajukuu wangu hapa, na wajukuu watatu sasa ambao wamezaliwa hapa hapa, au utaniambia wao nao wametoka Ubembe?
Wamezaliwa hapa.
Wanaitwa wanani hapa?
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? Hayo mko poa? Karibu sana, hii hapa ni SonTV na mimi ni Shabani Osée, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa. Ndo mimi hapa. Leo ni siku nzuri ambayo unaona niko na mama tena kwa mara nyingine, tunakuja kufanya mahojiano. Tuna mengi ya kumuuliza kwa sababu anatoa elimu kwa vijana lakini pia hata kwa jamii. Kapo hapo kutufuatilia. Mama, shikamoo.
Marhaba, au jambo?
Jambo, habari za saizi?
Salama.
Familia inasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Sawa, nadhani ni mara ya pili tunahojiana, lakini leo natamani iwe siku nzuri ambayo tutaongea mengi marefu kwa mapana. Labda kwa mara nyingine ujitambulishe majina yako kwa wale ambao pengine walikuwa hawajakuona mara ya kwanza na kuona wakufahamu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mbuku Matenga Washatenga Tale Mbukuma aka Christina, mpinzani wa Babembe.
Mpinzani wa Babembe. Hilo jina kwa nini unajiamini kujiita mpinzani wa Babembe? Tuanzie hapo.
Kwa maarufu yangu tu.
Sawa. Mama Christina ni mama maarufu sana. Sio tu hapa Marekani, yaani popote ambapo Wabembe wapo wanakufahamu. Ningetamani kujua historia yako kwa ufupi. Pengine wewe ni mtu wa kabila gani, ulitokea wapi? Ungeeleza tu historia yako kwa ufupi, labda watu wakufahamu ambao pengine ndio mara ya kwanza wanakuona katika interview.
Mimi ni mzaliwa wa Kongo kwa kabila Wabembe. Mimi ni Bembe kabisa, Mbembe kabisa uji. Ya, na ni mzaliwa wa Kongo, lakini nimezalia watoto wote kwenye kambi ya Tanzania pale Lugufu. Kwa mafupi ndio hiyo, mimi ni Mkongo wa kabila ya Wabembe.
Lakini sasa mtu atakuwa na maswali atajiuliza, unajiita Mkongo tena kabila ya Wabembe, lakini tena kwenye kujitambulisha ulisema wewe ni mpinzani wa Babembe. Hii imekaaje?
Ya, napinzana na Wabembe kwa kile ambacho wanapongea kinaenda wrong. Kama kitu akiende kwenye mstari mimi sikubaliani nacho. Na hapo ndo upinzani unaanzia.
Okay, pengine ningetamani kujua sasa hata kwa ufupi nieleze labda ni kitu gani ambacho unaona Wabembe wanafanya ambacho unaona unawapinga. Labda uniambie hata kwa ufupi.
Kitu napinga Wakongomani kwa ujumla pamoja na tribi yangu ya Wabembe ni kile wanachongelea kama Mnyamulenge sio Mkongomani. Hicho kabisa nakipinga sana na kuonekana kuwa mpinzani wao. Kwa sababu leo aweze kuniambia mtoto amezaliwa hapa Marekani umwambie huyu sio Marekani. Na Mnyamulenge ni mtu ambaye alizaliwa Kongo. Wa baba zao ndo Wanyarwanda juu walitoka Rwanda. Lakini watoto walizaliwa Mkongo, wale hatuwezi kuwaita Wanyarwanda, wale tunawaita Wanyamulenge kwa sababu wao walizaliwa mule munani Mkongo. Unaona, lakini unakuta mtu tu anakwambia hao ni Wanyarwanda, hao ni Wanyarwanda sio Wakongomani. Hapana. Hata watoto wangu, angalia wajukuu wangu hapa, na wajukuu watatu sasa ambao wamezaliwa hapa hapa, au utaniambia wao nao wametoka Ubembe?
Wamezaliwa hapa.
Wanaitwa wanani hapa? Kama amezaliwa hapa anaitwa nani?
Kwa lugha rahisi utaitwa Black America, lakini Wakongomani.
Nataka tu ueleweshe kitu vizuri.
Kwa sababu wazazi wao ni Wakongomani.
Unajua kitu kinatambulisha mtu, huyo mtu ni wa hapa, original ya hapa. Ni ile wenyewe Wakongomani mnaita carte de naissance. Unaona? Na ndo pale kuko kitofu chako. Sasa ndo nataka niwaulize nyewe wote watazamaji wanaoangalia Mama Christina. Nataka niulize hivi, mtoto mwenye tunazaliwa hapa Marekani anaitwa nani na vitambulisho vyake na vyangu vikoje? Pale kwenye vitambulisho vyake, kama ye ni sawa, ni Mnwara Amerike lakini Mkongomani. Sasa vitambulisho vyake na vyangu vinakuwa tofauti kwa nini?
Kwa sababu yeye ni mzaliwa hapa.
Inamweka awe nani?
Mwamerika.
Sasa kama Mnyamulenge amezaliwa Nundu, Bukavu, Uvira, sijue Baraka, Mshimbaki, wewe bado unamuita ni wa Rwanda kwa nini?
Okay, nina swali hapo.
Jibu ile wengine nao waelimike kule.
Kwa sababu asili yake ni ya kule Rwanda.
Sawa, asili yake ni ya kule Rwanda. Si kama wajukuu wangu mimi? Si asili ya babu zao walitoka kule. Lakini bahati mzuri sasa wao wakazaliwa hapa. Na vitambulisho vikakuwa tofauti na mimi, na mimi si asili yangu ni kule. Kwa nini mimi vitambulisho vyangu vinawekwa tofauti na hiki na huyu mtoto hapa? Na si wote asili yetu ni lile moja. Kwa nini vinakuwa tofauti vile vitambulisho vyetu?
Utofauti unakuwa pale wewe ni mzaliwa kule Kongo, yeye mzaliwa hapa. Utofauti unaanzia hapo.
Sasa anawezaje kuwa na uhuru hapa kuliko mimi?
Kwa sababu amezaliwa hapa ndio kitu cha kwanza.
Vile na Mnyamulenge naye alivyo. Baba yake Mnyarwanda hawezi kuwa na mwae nguvu Mkongo. Baba yake ule mwenye unajua alitoka Rwanda hawezi kuwa na nguvu Mkongo. Lakini ule mtoto Mnyamulenge ashazaliwa pale iko na pwa. Na ndio maana walipata ile pwa. Unaona? Ehe. Na ndio vile mtoto mwenye anazaliwa hapa. Unaona? Kwa sababu wewe ufike hapa sasa hivi uko na mlolongo wa mwingi upate vitambulisho. Lakini mimi nikijifungua mtoto leo hapa na hapa hapa napata vitambulisho. Unaona? Si unaona vitu viwili tofauti hivyo? Ya, yani inamaanisha pale kwenye mtu anazaliwa na ndo kwenye ukoo wako unaanzia na ndo original yako inaanzia. Kwa hiyo tusiwe wale watu wa kusema Mnyamulenge alitoka Rwanda na ni Mnyarwanda. Hapana. Mwenye alitoka Rwanda ni Mnyarwanda mwenye alimuzala. Lakini Mnyamulenge ni Mkongomani. Ndio shazaliwa pale. Ni kama mfano, nikupe mfano wa sie Wabembe kwa mfano. Sisi Wabembe hakuna Mubembe mwenye atakwambia original yetu ni zone ya Fizi. Unaelewa? Sie kwetu ni Mwenga. Kwa sababu kule ndo tunaweza kwenda kuabudu sisi na babu yetu akatujibia pale. Lakini leo unakuta mtu mzima mwenye anaelewa anajua kwenye kuko etolo yetu, yani niseme Mkibembe, ile mlima wetu wenye naenda kwenda kuabudu na babu yangu anijibu huko huko Mwenga. Lakini nakuja kuabudu Mungu wa Bamasanze Baraka. Zone ya Fizi kuko Mungu wa Bamasanze na banani Bazoba pale. Unaona? Lakini leo unajiita mimi kwetu niko mtu wa zone ya Fizi, we Mubembe uko mtu wa zone ya Fizi ya wapi sasa? Hiyo unaona inaleta shida ya pale. Na kama sisi tulikubalika leo kuitwa Wabembe wa zone ya Fizi, kwa nini sasa huyo Mnyarwanda mwenye alikuja naye akaanza mzala mtoto wake mule muzone ya Fizi, mule mu Bafuliru, kwa nini na yeye asiitwe Mfuliru wa pale? Na yeye asiitwe Mnyamulenge wa pale?
Hapo nakuelewa, lakini nina swali hapo sasa. Sawa, nikiangalia hata wana wa Israeli katika Biblia, wana wa Israeli ukiangalia vizuri walienda utumwani miaka 400. Vizazi vinne vilipita pale ambavyo vilipita, lakini ukiangalia wale waliotekwa kwenda utumwani hawakurudi kwa sababu miaka ilipita mingi, wengi wao walikufa na wengi walizaliwa kule utumwani na wakawa wazaliwa wa kule utumwani. Lakini Musa alivyoenda kuwakomboa aliwarudisha. Kwa nini sasa wao hawakubaki kule? Kwa sababu walikuwa washakuwa wazaliwa kule utumwani. Kwa nini wasibaki kule Misri mpaka wakarudi Israeli? Unaweza kuniambia nini kuhusu hilo?
Na nataka hapo mniwaeleweshe sana nyinyi Wakongomani, kwa sababu hapo hatuelewi. Munyamulenge ajaja Mkongo utumwani. Hajakimbia vita, sasa nilikimbia vita Rwanda nikaenda Kongo.
Ndio historia inaeleza kwamba walikuwa wakimbizi.
Hapana, historia gani? Vita gani? Vivyo vita vilikuwa vinaitwaje? Kwa sababu kila vita ina jina lake. Tueleweshane vizuri, hivyo vita vilikuwa vinaitwa vita gani? Ambao Wanyamulenge wao mnaita Wanyarwanda walikimbia wakakimbilia Kongo. Abikwamo mu historia yote ya Kongo abikwamo. Unaona? Lakini sisi Wakongomani tulikimbilia Tanzania. Unaona? Na kuna baadhi ya Banyarwanda balikimbia Tanzania kabla sisi, tangia Swasande bakakimbia bako kule. Na kuna wenye balibakiaka na siku moja banaweza rudishwa, bali si walienda ni utumwani. Lakini wao kuingia Kongo abajaingia kwenye utumwa hata siku moja. Unaona? Na kama kuna vita vile wakimbiza itakuwa ni wale Wahutu, kwa sababu Wahutu ndo wenye kuna historia ya vita ya Wahutu labda. Lakini Mnyarwanda kabisa hatuyasikia hivyo vita. Mnyarwanda Mtusi hatuyavisikia.
Sasa waliingiaje pale Kongo?
Kwanza cha kwanza ukubali Kongo, Rwanda na Burundi ilikuwa nchi moja, unajua hilo? Ama nyewe wote mnaonitizama mnajua hilo? Kongo, Burundi, Tanzania ilikuwa nchi moja, unajua hilo?
Ah, ndio kusikia hiyo, sijawahi kusikia hiyo.
Na tulikuwa tuna presida, tulikuwa tuko na kiongozi. Unaelewa? Yaani tulikuwa na royaume, niseme hivyo. Hicho kipindi nchi ilikuwa iko na mfalme tu kama watu wa Uingereza. Unaona? Kongo, Rwanda, Burundi ilikuwa nchi. Na mtawala wetu alikuwa huyu. Na alikuwa anatutawala, alikuwa ni Mnyarwanda.
Ndio mwaka gani huo? Sijawahi kusikia hiyo bibi.
Na hilo ndo shida la watu ambao wako juu ya miaka yenu. Hatutaki tuachie historia ya maisha. Unakuta mtoto yuko na tu. Hapana, hao tunapaswa tuwapige au tunapaswa tuwe hivi, nchi yetu, nchi yetu. Hatujui hii nchi ilitoka wapi. Ni vizuri sisi ambao wa miaka imeenda tukue tunakumbusha watoto tulitokea wapi. Hiyo nchi bwana ilikuwa nchi hii. Na mfalme mwenye alikuwa hapo alikuwa ni Mnyarwanda wa Kihutu. Unaelewa? Ndo mwenye alikuwa hapo. Ndo alikuwa anaongoza hapo. Sasa hicho kipindi kukaja au watu ambao walitukoloniza kaba Bafaransa ndo bakaja sasa kule. Sasa unajua hiyo wakati wazee walikuwa wanazoea ukikaa kamlima kako inakuwa jina lako. Ule naye akivuka kale kamtoni akikaa mwile rango mwile kamlima ingine, na hii inaonekana ile ni mlima wake. Unaona? Sasa kipindi au wakina Bafaransa walitukolonizaka kipindi walifikaga sasa na malugha ilikuwa inashinda watu. Si ndo wakakuja sasa kufika pale. Kipindi balifikaga ngambo ya mto mmoja, huo mto nisha usahau, balikuta ule baba wa Kinyarwanda wa Kihutu alikuwa pale. Hapo pakapangwa hilo jina. Bakakuta upande huu palikuwa mwingine tena, ikaitwa nao jina lingine. Ukakuta kule nako kulikuwa mwingine naye akaitwa ingine. Ikakuwa hivyo, yani kulikuwa batu hapa. Mmoja akaenda upande wa Barundi, mwingine akaenda upande wa huko Kubavira, juu Bufuleru sio ya Bafuliru, ni ya Bavira. Ya, na huyu mwenye alikuwa upande wa wenye alienda huko kwa Banyarwanda. Ikakuwa hivyo, lakini hiyo wakati wote tulikuwa president wa Kongo, wa Burundi, wa huko hapana. Tulikuwa tunaishi na huyu mfalme tu. Na alikuwa ni Mnyarwanda. Hiyo nakwambia ni kweli, na mwenye anakatala nibishe a comment. Tunapenda comment, mcomment pale, Christina unadanganya, unafanya hivi. Ili tuteremuke na kila kitu. Tunapenda comment. Na bascribe pale nini mnaita? Subscribe. Pale ni mzuri sana pale. Unaona? Na mulike kila kitu. Tunapenda comment zenu kama mnaona tunadanganya, lakini hivyo ndio ilikuwa. Yeah, na ni vizuri msikuwa nyie watoto wa 2000 msikuwe mna Mnaripukia tu kitu, mnauliza kwanza, mama, hiyo nchi kuitwa Kongo ilitokea wapi na ilikuwaje? Hiyo nchi kuitwa Rwanda ilikuwaje, ilitokea wapi? Hiyo kuitwa Burundi kwa Burundi ilikuwaje? Batakwambia. Ndio maana najua kama hivi utaangalia nani moja ya Kagame, unaona anakuja siko anafanya kampani ya kupata president tena. Si unaona aliingia upande mwao wa Kongo kubamushi kule. Kwa nini aliingia pale na akafanya kampani pale? Kwa nini?
Kuna watu wake wa Wanyarwanda pale.
Sasa kwa nini Wanyarwanda wanakuja kukaa pale na wanahesabiliwa tu wakae pale?
Zinasemekana wanang'ang'ania nini? Wanang'ang'ania pale.
Ndo atoke kule afanye propaganda huko. Kweli. Ni vitu vyenye vinaleta mchanganyiko wenye hatuwezi kufahamu. Lakini ninachokuambia ni hiki, Munyamulenge ni Mkongomani halisi. Ni Mkongomani halisi. Unakumbuka historia ya Wabembe wanatuambia sisi Wabembe ni Waisraeli?
Nasikiaga hizo wanasemaga Wabembe baadhi.
Kama wa Kongo, sisi wa Kongo tuko Waisraeli. Na chukua kwanza Israeli na Kongo ni wapi na wapi?
Mbali sana.
Sasa Mnyarwanda na Mkongo wakwaje sasa?
Ni karibu sana pale.
Sasa kwa nini huyu akataliwe, sisi wa mbali tu tukubaliwe? Kwa nini Mbembe kubaliwa awe Mkongo, Mnyarwanda jirani akataliwe kwa nini? Sisi kutoka Israeli. Ni vitu vina make sense, hatuvielewi. Tunapenda tuambie vizuri. Kama Mwisraeli anaenda tawala nchi ya watu na anakuwa ule mtu. Sasa jirani wa pale akataliwa kweli? Kwanza mwenye anajua historia ni ule ule jirani. Kwa sababu jirani ni ndugu, si ndio mnasema? Sasa kwa nini Mwisraeli wewe unaenda kujisema wewe ni nani? Ni Mkongo na jirani akose kuwa Mkongo. Ni vitu vinashangaza sana.
Kwa kweli nina maswali mengi sana juu ya mada. Lakini ngoja nieleze tu kwa ufupi, niulize kwa ufupi. Kwa sababu mtu mmoja aliwahi kuniambia, nakuuliza maswali kwa sababu niliwahi kufuatilia historia kidogo. Mtu mmoja akaniambia eti Wanyarwanda walitoka kule wakaja Kongo kama wakimbizi, ilikuwa kama 1954. Ilikuwa ile sijui ni vita ya, ilikuwa vita sijui ya aje ile walisema. Wao sasa walivyofika kule Kongo walikaribishwa pale tu. Maana kulikuwa kipindi hicho walikuwa pigana hakuna mabunduki. Ilikuwa tu ni mipanga, mawembe, vitu kama hivyo. Sasa wale Wanyarwanda wao walikimbilia kwanza sehemu tofauti, ilikuwa Nord Kivu before, walikimbilia kule Nord Kivu. Lakini baada ya kuona kule bado wale watu ambao waliwakimbia kule Rwanda bado wanawafikia, ndio wakaamua kuhamia kule ngambo za Bubembe. Na kufika pale wakakuta mambo ambayo yako pale, wakasema hapa tumepata sasa. Na ndipo wakaanzaga kutaka kuishi na kunyang'anya ile eneo. Sasa nataka kujua kwa sababu wanasemaga kwamba wale walipewaga uraia kama na Mobutu mara ya kwanza, kama nilivyofuatilia historia, walipewaga uraia. Lakini mwisho wa siku tena ule uraia wakawa wameunyang'anywa wao. Wakasema kila mtu apambanie uraia wake. Sasa kama wanagoma wanakataliwa kupewa uraia ni kwa sababu hawana historia nzuri pale. Ni kama huku mtu kama kabla kupewa uraia hapa Marekani, lazima kwanza uwe na historia nzuri na hii nchi. Uchukua na mambo ya si vitu ya makesi, vitu huwezi pewa uraia. Je, hiyo kwako unaweza kuzungumzia hii ni kweli au ikoje?
Hiyo ni uongo sana, na mwenye alikwambia historia kwanza ni mtoto sana. Na kwa lugha nyepesi naweza muita ni kichaa. Sababu anaongea venye ajue. Na taka na mimi ni mswali ama ni kuswali ama raia yote ni waswali. Katika sehemu yote watu wanapokelewa ni lazima iwe na jina lake. Hiyo sehemu yenye Wanyarwanda walikuwa wanapokelewa, si ukimbizini huko? Hiyo kambi ilikuwa sehemu gani na ilikuwa inaitwa kambi gani?
Kwa kambi hapo sijui, labda watu waambie kwenye comment.
Tuambie kwenye comment hiyo kambi ilikuwa wapi. Cha pili, sijui tunaongelea Wanyarwanda ama Wanyamulenge.
Wanyarwanda na Wanyamulenge kwa jumla. Kwa sababu wale Wanyarwanda ukiuliza Wabembe wanakuambia wale Wanyarwanda ni Wanyamulenge ni Wanyarwanda.
Hapo ndo nakwambia si kwake na waelewa na siwezi kuwaelewa. Ya kama akiongelea Banyarwanda, hakuna Mnyarwanda mwenye alinyimwa uraia Mkongo, hapana. Akisema Banyarwanda balikimbia hicho kipindi wakaenda, Hakuna Mnyarwanda mwenye alinyimwa uraia Mkongo, hapana. Na mpaka leo Banyarwanda bako Bakongomani mule. Mimi niko na baadhi ya wao kama wana Vyura, wana Masisi, sijue wale wengine wanabwishwa bale bote ni batu wenye balikimbilia ile maeneo. Yani ukikimbilia Lusenda, sina tuko na kambi Lusenda, wale waligeuzwa kwa raia wa pale. Huko tunasikia Masisi, Lubumba, huko M23 inapiga hiyo. Hiyo ni maeneo ya Banyarwanda benye balikimbia na bakapewa raia pale. Na mpaka leo hakuna Mkongomani yeyote anamvuruga. Unaona? Kwa hiyo hakuna Mnyarwanda mwenye alinyimwa nani uraia Kongo, hapana. Lakini sasa benye bananyimwa uraia Kongo wenye amujue nyie raia, hapana serikali. Nyie raia ni wale wenye waliingia bila kukimbizwa. Yaani waliingia kabla independence haijafika. Kabla Wanyarwanda wajakimbia, wao walitangulia waisha kuwa mule. Ndio wao ambao mnaita Wanyamulenge leo. Unaona? Wale walitangulia kabla hivyo vita unasikia vya Vyura huko, sijue wapi huko, abiyaingia, wao walitangulia wako mule. Na wakazaliwa mule, na wako na visasi vyao mule, na walifanya kazi mule. Unaona? Ndo wao sasa mnasikia mnasema kama hao sio hivyo, lakini wakimbizi wale walikimbia, kila mtu pale kwenye iko na jina lake kabisa liko vile vile. Wanaitwa wanabwishwa. Juu walikimbilia pale Bushwa. Bana Vyura, juu walikimbia pale Vyura. Unaona? Na pale ni raia. Sasa ajabu iko pale. Ukubali mkimbizi mwenye alikuja anakimbia ukampangisha pale akakaa pale ukampa uraia pale. Sasa mwenye aliingia kabla ukimbizi haujaja, wewe unamkataa. Akili zako zinasoma? Tuseme kweli, akili zako wewe zinasoma? Kwa sababu Wanyarwanda wote tunajua na hata tarehe za kuingia kabisa na kambi zao na maeneo walikimbilia tunajua. Lakini eneo yenye Banyamulenge walikimbilia na yenye waliingilia na vita walipigana navyo hatuvijuagi. Batuambie ni vita gani vyenye ule Mnyamulenge alikimbiaka kule vikakuwa viko wapi? Lakini vita vya Banyarwanda ndo tunajua. Unaona? Yeah. Kwa hiyo ndo venye viko pale, na ndio maana nakwambia inabidi sana nye vijana. Unaona batu wako wanaenda banaisha. Lakini mungefanya vita sana na wazee wenye wanabaki, wawachie nchi kwenye mikono yenu. Kwa sababu wanataka wawaache njia panda, hamtaelewa. Mgombanie haraka, muombe haki yenu. Ile ni haki yenu, muombe haki yenu nye vijana. Kwa wazee muombe haki yenu. Wazee ni lazima tuachie watoto ulinzi wa nchi, waelewe nchi kwaje. Hawezi changanya Banyarwanda ambao walikimbia vita wakaenda Vyura, sijua wakaenda Lubumba huko M23 inapiga. Na support sana M23. Naipendaga sana. Naipendaga sana. Na support sana M23. Tena naongea nina uhuru kabisa, na support sana. Unaona? Na support sana.
So, au support wa Mai Mai?
Ah, si support Mai Mai bwana. Si support Mai Mai bwana. Hawana vision na mission. Sasa mtu hana vision na mission, una msupport iko munini? Au jua iko munini?
Wana plani zao.
Hawana plan hata moja. Juu leo nani Tshisekedi akikwambia toa mabunduki, banatoa. Anatoa kunini? Ajue natolea bunduki yangu kwa nini? Huyu mtu alikuwa na vision. Hana vision, hana mission, hana nini? Unaona? Leo akitaka navala tena naingia mpori, anaingia. Yaani hana mpangilio. Sasa huyu mtu unaenda naye wapi?
Uko upande wa M23.
Mimi na support, siko upande wao, na support tu. Yeah, kuna support, na support. Naweza kulike, naweza comment, lakini siko fana wao sana kivile, yeah. Na support tu.
Sawa mama. Kwenye hiyo mada kuna maswali mengi, lakini natamani sasa wanatufuatilia waandike maswali na mambo mengi ambayo wanatamani sasa mengi ni kuuliza.
Yeah, ni vizuri mcomment na kuandika pale. Maoni yenu tunahitaji ili muelewe zaidi.
Kwa sababu wakicomment hizo maswali zao nitakuja tena kukuuliza.
Si ndo wapo sasa. Yeah. Na ndo wapo wataendelea kujua.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.